Katika juhudi za kuboresha eneo bunge lake, mbunge wa Hamisi Daktari Charles Gimose amezindua umeme katika maeneo ya Mulundu na Makanyi, huku akiahidi kuimarisha miradi ya maendeleo. Kando na hayo, mbunge huyo ametoa wito kwa wakazi hao kutii maagizo ya serikali katika juhudi za kupiga vita janga la COVID-19.
Sasa stima itawakishwa leo. Nafikiri ni leo.
Yeah, leo. After 2 hours watakuwa wamewasha.
Lakini wale watafaidika, mtumie stima vizuri, mtumie muone vizuri. Bayaye. Mjikinge na hii kitu. Mbona mnaro Nairobi? Mnamchunguza kidogo, pana enda tu unatoka Nairobi ana sukari. Watu wanatoka Nairobi huko ndio hiyo kitu imejaa. Mjichunge kabisa. Na kama unaenda huko Cheptulu, unafanya nini?
Unafunika.
Unafunika. Unajua hewa itakuwa ngumu kubreathe, lakini ujaribu. Lakini nitamfanyia kazi.
Asante.
Aliandamana na viongozi mbalimbali wakiwemo mwakilishi wadi wa Muhudu Bwana Kalistas na yule wa Banja Bwana Collins. Wakazi hao walimpongeza mbunge huyo.
Mimi nimefurahi kwa kutuletea sitima kwa kuwa tulikuwa hatuna sitima, lakini nimefurahi.
Nani ameleta? Wanashukuru nani?
Mheshimiwa Gimose. Nimeshukuru Mheshimiwa Gimose kwa kutuletea sitima hapa Makanyi.
Wanamwambia nini Mheshimiwa Gimose?
Mheshimiwa, nakupongeza ili hata mwaka ingine wakula tutakurudisha. Ni jina Maliko Shitoko Karani kutoka Makanyi.
Kutoka wapi?
Jambo.
Sisi sehemu ya Makanyi tumefurahi sana. Tulikuwa tumesahaulika kwa miaka mingi, lakini tumeona kupitia kwa waheshimiwa wetu, kupitia kwa sub chief mpaka chief mpaka kansala kufika kwa mheshimiwa, wametuona na wametumulika. Tumepata stima, kitu ambayo tulitarajia kwa miaka mingi. Kwa hivyo tumeshukuru, tumesema mheshimiwa, Mungu akuongezee miaka mingi, uzidi kuwa pamoja nasi, utuzidi kutuletea maendeleo, hata barabara tumelimiwa. Tumeshukuru sana kwa kutukumbuka. Watu wa Makanyi wako na furaha sana.
Sana.
Watu wa Makanyi wamefurahia kuona stima. Watu wa Makanyi wamesema Mungu aliye hai azidi kuwapatia miaka mingi na mzidi kutuongoza. Mungu awabariki.
Kutoka kaunti ya Vihiga, jimbo ndogo la Hamisi, langu jina Clinton Vuzo.